Mambo vipi? Karibu katika benchi la ufundi la TV3. I'm Happy Moji, also known as La Chika Sheri. Hivi unajua kwamba Manchester United baada ya kuwa na mbwembwe nyingi mara baada ya kushinda katika mchezo wake wa kwanza, sasa wameweza kuangukia pua mara baada ya kulazimishwa sare ya goli 1-1 na Southampton. Lakini sio hivyo tu, unajua kwamba Arsenal siku ya mchezo wao dhidi ya Chelsea waweza kutumia fursa hiyo kuweza kumtambulisha golikipa Aaron Ramsdale, lakini bila kusahau kuweza kumtambulisha mchezaji Martin Odegaard. Nikukaribishe sana ndani ya benchi la ufundi la TV3. Weekend ilikuwa ndefu sana, sijui kwa upande wako weekend ilikuwaje, lakini nitumie fursa hii kukaribisha tena ndani ya benchi la ufundi. Nikwambie tu kwamba katika weekend hii hapa kulikuwa kuna hafla ndani ya Ikulu, ambayo hafla hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kuweza kuwapongeza wanariadha wetu ambao waliweza kushiriki michuano ya Olympic Tokyo 2020. Lakini sio hivyo tu, katika hafla hiyo ilichukuliwa fursa kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuweza kukabidhiwa kombe la michuano ya CECAFA chini ya umri wa miaka 23. Katika hafla hii hapa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipata nafasi ya kuweza kuongea na vijana, lakini pia kuhutubia umma wa wanamichezo, na katika vitu ambavyo aliweza kuongea aligusia kuhusiana na mfuko kwa ajili ya maendelezo ya michezo. Tupate kumtazama Mama Samia Suluhu Hassan akielezea mipango kuhusiana na mfuko huo wa maendeleo ya michezo Tanzania.
Tayari tumeanzisha mfuko wa maendeleo ya michezo kwa ajili ya kusaidia timu za taifa. Kwa mwaka huu tumeanza kidogo na bilioni 1.5 kwa sababu ndio mwanzo, lakini jinsi tunavyokwenda mfuko huu tutakwenda kuutunisha kupitia vyanzo mbalimbali ili uwe na fedha zitakazoweza kukidhi mahitaji ya michezo Tanzania.
Mfuko huo mpaka sasa una kiasi cha bilioni 1.5 na unasema kwamba katika mfuko huo utatumika kuweza kusaidia maendeleo ya michezo hapa nyumbani Tanzania. Lakini Mama Samia Suluhu hakuishia hapo, aliweza kutudokeza kidogo kuhusiana na tozo ambazo zimeweza kupunguzwa katika vifaa vyote vya michezo ili kuweza kuhakikisha viwanja vyetu vinapata vifaa vyote, lakini bila kusahau vinawekewa nyasi bila kuwa na kisingizio chochote. Twende tukamtazame Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Vile vile tunafanya jitihada kuondoa tozo na ushuru mbalimbali kwa vifaa vya michezo, lakini tumeanza na nyasi bandia ili kuboresha mwonekano wa viwanja vyetu, na tutaendelea kuangalia mengine yanayohitajika ili tuweze kutoa fursa kubwa, viwanja viwe na mtazamo vizuri, lakini pia vifaa kama alivyozungumza makamu wa rais wa Olympic. Tutakwenda kuangalia moja baada ya jingine. Sambamba na hayo, hivi sasa tunajenga kituo cha kulea vipaji vya michezo, Sports Academy, kwenye chuo cha maendeleo ya michezo kule Mwanza Malia, na tutaendelea kujenga maeneo mengine. Aidha, tumepanga kujenga viwanja kama alivyosema waziri vitatu vya kisasa vya mazoezi hapa Dar es Salaam, Dodoma na Geita.
Katika hafla hii hapa kulikuwa kuna mengi sana ambayo yameweza kuongelewa. Moja, umeweza kusikia kuhusiana na mfuko wa maendeleo, lakini bila kusahau kuhusiana na tozo. Lakini kubwa, wengi ambao ni wadau wa soka la wanawake walikuwa wanasubiria kusikia kuhusiana na ombi ambalo lilitolewa na rais wa TFF, lakini bila kusahau ni rais pia wa CECAFA Wallace Karia. Aliweza kuomba kwa Mama Samia Suluhu Hassan kwamba aweze kuwa mdhamini wa michuano ya klabu bingwa CECAFA ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, na Mama Samia Suluhu Hassan bila hiana, bila kinyongo akasema kwamba ameridhia. Twende tukamtazame Mama Samia Suluhu Hassan akiridhia ombi la rais wa TFF lakini pia rais wa CECAFA.
Kuna ombi hapa nilinong'ona na Mheshimiwa Rais wa TFF. Ameniambia kwamba wanataka kuanzisha CECAFA Women Championship kila mwaka, lakini mashindano haya yanataka udhamini. Akanitolea mfano kuniconvince. Akasema mwenzio Kagame anadhamini mashindano fulani huko, sasa itakuwa vyema na wewe ukadhamini haya. Nikamuuliza, hebu niambie kiasi gani niangalie misuli yangu. Akanitajia hicho kiasi ambacho sitaki kukisema hapa, lakini nimepima misuli yangu Nikaona mwenyewe sitaweza, lakini najua nitakakozipata. Kwa hiyo niwatangazie kwamba nitadhamini haya mashindano. Na mwisho nitumie jukwaa hili kurudia kuwapongeza vijana wetu kwa kuchukua kombe la CECAFA pamoja na wanariadha wetu waliotuwakilisha kwenye mashindano ya Olympic kwa kazi kubwa mlioifanya mwaka huu, na ni imani yangu kwamba kila mwaka sasa mtakwenda na mwendo huo.
Wanawake sasa wameweza kupata fursa, na wewe kama ni mwanamke unatamani sana kucheza katika soka la wanawake hapa nyumbani Tanzania, mimi nakuambia tu usikate tamaa, itafute fursa, maana ndani ya soka la wanawake kwa mwaka huu tumeweza kupata fursa nyingi sana, ikiwemo hii hapa ambayo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaenda kuwa mdhamini rasmi wa michuano ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati kwa upande wa wanawake ya CECAFA, ambao kwa mwaka huu yataanza Agosti 28, na Simba Queens ndio timu ambayo kutoka hapa nyumbani Tanzania inaenda kutuwakilisha katika michuano hii hapa ambayo itachezwa nchini Kenya. Kama ilivyo kwa Paul Kagame, ndiyo mdhamini wa michuano ya CECAFA kwa upande wa wanaume, na sasa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakuwa mdhamini wa michuano ya CECAFA kwa upande wa wanawake. Kila laheri kwa Simba Queens, lakini bila kusahau kwa timu zote ambazo zinatamani kushiriki michuano hii mwakani, basi ziweze kuongeza jitihada katika ligi ya wanawake, na yule ambaye atakuwa bingwa ndiye atakuwa akipata nafasi ya kushiriki katika michuano hii hapa. Weekend bwana, kulikuwa kuna pambano ambalo lilikuwa la kukata na shoka kati ya bondia Manny Pacquiao Pacman mwenye umri wa miaka 42 dhidi ya bondia Yordenis Ugas. Katika pambano hili hapa, Manny Pacquiao alikuwa amepewa upato mkubwa wa kuweza kushinda pambano, lakini kwa bahati mbaya akapoteza pambano hilo kwa pointi. Pambano lilikuwa ni la raundi 12. Hadi mwisho wa raundi zote hizo mabondia wote walikuwa wamemaliza salama, lakini maamuzi ya majaji sasa ndio ambayo aliweza kuamua mshindi, na mshindi katika pambano hilo la WBA alikuwa ni Yordenis Ugas, na Yordenis ameweza kumtandika Manny Pacquiao na kuweza kujihakikishia kuendelea kuwa bingwa wa WBA. Lakini katika pambano hili mara baada ya kumalizika, Manny Pacquiao aliweza kufanya mahojiano na waandishi wa habari, akaulizwa, je, unatamani kuendelea kupigana au unataka ustaafu? Na haya ndio yalikuwa majibu ya Manny Pacquiao.
Will we see you in the ring again? I know a lot of respect between you. Will we see you fight again?
I don't know. I don't know. Let me rest first and relax and make a decision if I'm continue to fight or not.
Manny Pacquiao anakuambia bado haelewi kwamba anatamani kuendelea kupigana ama atastaafu, anataka apate muda wa kwenda kutafakari zaidi. Lakini katika pambano hili liliweza kuhudhuriwa na mke wake, lakini bila kusahau mtoto wake. Kwa hiyo hawa watu anasema ni watu wangu wa karibu sana. Aliweza kutoa shukrani zake za dhati kwa familia yake, lakini bila kusahau mashabiki wake ambao waliweza kumsaidia ama kumuunga mkono katika pambano hili hapa, lakini bila kusahau aliweza kutoa hongera zake ama kongole kwa bondia Yordenis Ugas. Na katika kutoa kongole zake kwa mashabiki, kuna tukio ambalo liliweza kutokea wakati Yordenis Ugas ameweza kutangazwa mshindi, na sasa Manny Pacquiao anatakiwa arudi katika chumba cha kubadilishia nguo. Basi wakati anatembea kuelekea katika chumba cha kubadilishia nguo, mashabiki zake waliendelea kumuimba Manny Pacquiao, Pacman, Pacman, tunaamini kwamba wewe ni legend na tunaamini kwamba hata kama umeshindwa hapa, sisi bado tutaendelea kuwa washabiki wako. Tuangalie tukio hilo la Manny Pacquiao akishabikiwa na mashabiki zake. Katika historia za ngumi ambazo Manny Pacquiao ameweza kupigana kwa miaka yote katika madaraja 8 tofauti, Manny Pacquiao ameweza kuwa bingwa akiweza kupata mikanda tofauti tofauti, na hivyo mashabiki zake wanaona kwamba ataendelea tu kuwa legend, ataendelea tu kuwa nguli kwa upande wa mchezo huo kwa mashabiki zake. Lakini pia aliweza kutoa shukurani za dhati Kwa mashabiki wake kutoka nchini Ufilipino, ambako huko ndipo ambapo ameweza kuzaliwa, lakini bila kusahau huko ana cheo cha useneta. Kwa hiyo Manny Pacquiao amemaliza pambano na sasa pambano la 73 haieleweki, tulisubiri atapigana ama ataishia katika mapambano 72 na kuweza kusema kwamba sasa naweza kutundika daruga, sitaendelea tena kucheza ngumi, nitaendelea tu kucheza ngumi ambazo ni za exhibition kama ambavyo Floyd Mayweather anafanya. Yaani ngumi zake za hela tu, hakuna majaji, hakuna marefa, hakuna nini, nini, peni hela niingie uwanjani, nishinde nisishinde, hata haihesabiki. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yanaweza kuendelea katika ulimwengu wa masumbwi.